Lakini tunaondolewa kwenye hilo bunge kwa sababu ya kuwafilia nyinyi. Wanajua wizi wa ovyo unaoendelea humo bungeni, Mpina hawezi kuvumilia. Wanajua manyanyaso ambayo wanayoyaendeleza kuyafanya. Wanajua Mpina akiwepo bungeni hatuwezi kuendelea kuiba. Wanajua walivyojipanga kuuza rasilimali za nchi hii. Wanajua Mpina hatakubali. Wanajua nilivyowapelekesha na nyinyi mnajua. Siku nimeamua ndani ya bunge ilikuwa inakaribia dari zile za bunge zitoboke kwa sababu ya hoja tu. Leo Zitto Kabwe hapa, rafiki yangu huyu, tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Tumelipigania hili taifa. Na tulikuwa tunaongea na viongozi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wetu tunashughulikia ile kesi ya escrow, tunapokezana simu hivi, Zitto Kabwe anapigiwa simu na Mheshimiwa Kikwete, anauliza, anafuatilia. Anatoka Mpina, bwana, hebu muite na Mpina kwenye korido hapa tuje tuzungumze. Viongozi ambao wanafuatilia, tunajenga hili taifa, hatuwezi kufanya mzaha kwenye taifa letu. Sasa leo hii Kisesa oye! Leo hii Mpina anafukuzwa bungeni, Mpina anainguliwa kugombea ubunge kwa sababu amekataa wananchi kuonewa kwenye bei ya pamba, kwa sababu Mpina amekataa. Mpina amekataa mnunuzi mmoja. Mpina amekataa kuonewa wananchi bei ya pamba. Magufuli alipandisha bei ya pamba mpaka 2500. Leo bei ya pamba 1150. Mara mnaletewa mizani mibovu inaiba kilo 20 kwa furushi la kilo 100. Mnaletewa makato ya zaidi ya shilingi 800 kwa furushi moja, kwa kilo moja. Meatu oye! Kisesa oye! Yaani ilikuwa hivi, yaani mimi Mpina niende kwenye bunge linaloenda kuhalalisha wananchi wangu hao masikini wanaolima kwa shida, mara mvua hamna, mara wadudu, alafu wakimaliza kulima wanaenda kuibiwa. Anakuja rais, anakuja na waziri wake. Kisesa oye! Anakuja rais, anakuja na waziri wake kuja kunishambulia kwa sababu natetea wakulima wa pamba. Butaba bampena. Kisesa oye! Mimi nasimama nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nyumba zao zimebomolewa, mashamba yao yanaliwa, chakula chao kinaliwa. Rais amekuja kabisa, kiongozi mkubwa wa nchi, badala ya kutatua tatizo la wananchi wanaouawa akaanza kunishambulia mimi binafsi. Usiku huo huo, mwalimu wetu mpendwa wa shule ya Longaloniga akauawa na tembo. Usiku huo huo, mkutano umeisha leo, usiku kijana anauawa na tembo. Leo mimi Eti niseme hivi, hatukudai. Yaani wananchi wangu bei ya pamba hawana, wanauawa na tembo, tunaomba barabara ya lami hata moja hatuna, alafu tuseme hatukudai. Chagabaga kuweruko aisaha hapana. Kisesa oye! Kisesa oye! Barabara hii ya kutoka Bariadi ije hapa Mwandoya iende mpaka Ng'ombe Junction, ikaungane iende mpaka huko Singida, na nyingine hiyo tuliotoka nayo hapa, hata viongozi wangu hapa tumekuja nao hapa. Eti naomba lami, naomba lami, badala ya kujibu swali la lami na sakamwa. Kosa langu mimi ni nini? Yaani kosa ni kuwaombea wananchi wangu barabara ya lami, ndio kosa la Mpina. Wananchi hawa waliugua hapa, tuipata ugonjwa wa kipindupindu. Mwananchi mmoja analipia 300,000 kwa kununua dripu 60 kwa 5,000 5,000. Mpaka mbunge mimi nakimbia kwenye mahospitali humu kugawa dripu za maji kuokoa maisha ya watu. Wewe ghafla umevamiwa na kipindupindu, hauna hela, unaambiwa utoe 300,000, utazitoa wapi? Nikawa natembea na dripu kwenye gari kupeleka kwenda kuwasaidia wagonjwa wapate wapone. Alafu leo hii unakuja kiongozi, badala ya kutusikiliza sisi wawakilishi wa wananchi, unaanza kutuzihaki. Kisesa oye! Alafu nataka tuseme hatukudai. Kisesa oye! Kisesa oye! Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema, leo tumekuja, hatujaja kuomba kula wala hatujaja kuhutubia, lakini ilikuwa lazima niwaeleze nyinyi wananchi wangu. Haiwezekani hapa nikaja tu nikasema naomba nafasi hii bila kuwaeleza nini kilichotokea. Tumeondolewa bungeni kwa sababu ya kuwapigania nyinyi, na wameona wachague watu wao. Bandio mzee atakachoambiwa yeye sawa tu, atakachoambiwa sawa. Kisesa oye! Kisesa oye! Nasema hivi, tutakuja kueleza mipango ambayo tuliyodhamiria, ambayo tuliyojipanga nayo, na kampeni tukimaliza kudhaminiwa, kampeni tutaanza tarehe 28 mwezi huu, zinazinduliwa rasmi. Na mimi nimeshawaambia, na walikuwa wanasema wengine kwamba hamna, huyu anaigiza, hamna, huyu anajaribu tu. Nataka niwaambie kwamba hawanijui vizuri. Siku hiyo ya tarehe 28 tutakaporuhusiwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu kampeni zitaanza tarehe 28, maana yake zitaanza saa 6:01 usiku, na mimi kampeni nitazindua saa 6:01 za usiku, na nitaongea na vyombo vya habari kwa hotuba ya masaa 6 Nikieleza mipango nilivyojipanga kulibadilisha hili taifa. Tumechoka kuona wananchi wetu wananyanyaswa. Tumechoka kuona wananchi wanawindwa kama wanyama. Tumechoka kuona leo unaenda wananchi wetu sehemu mbalimbali, mifugo yao inataifishwa, mifugo yao inauzwa, mifugo yao inakamatwa, inauzwa tu na majamaa na kupigwa bei. Tumechoka kuona dhuluma za namna hii. Tumechoka kuona wananchi wakifukuzwa kwenye ardhi zao walizokuwa wakiishi, wanaambiwa ni hifadhi. Tumechoka kuona. Sasa kwa sababu wale tuliokuwa tunawashauri hawataki kushauriwa, dawa ni moja tu, ni mshauri kwenda kutekeleza. Olonede ntumbaga bugota elebitalienele mwana magikira nagabucha leduma nagaiwo jana tendele yoni muyo jinga kana gazonga omwa jiromba mle bashahidi ega yorutwe mihayo minge nono yowe pamamihayo nawela kwa nageke nagocha nadopela bia hange nageke gagocha gadigesha gabulengi nisuma ntumba godube nobachimama mbwa bananzela nodima swalo baganiswala ndema bano pagalelo nagukigagasabo mumatanda na denigesha yuga mataba olo bafuma nonene nasuma na denigesha.